Tutakuwa na ujumbe ambao utakuwa ni mwendelezo wa wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa na ujumbe ambao ulikuwa unasema zifahamu ahadi tunazohakikishiwa kama tukimfuata Yesu. Zifahamu ahadi tunazohakikishiwa kama tukimfuata Yesu. Nikasema wiki iliyopita kwamba ile kwamba unamfuata mtu au ile kwamba unafuata jambo fulani, aidha ni jambo la elimu, la kielimu, la kitaaluma, au ni mtu unamfuata, unamfuatilia, maana yake ni kwamba kuna matarajio ambayo unayo. Unaweza kwenda kwenye shule ya habari ukapata mafundisho ya habari ukitazamia kwamba nitakuwa nini? Mwandishi wa habari, mwanahabari. Kienda kwenye masuala ya kitabibu, ya kiinjinia, kuna ile content inaniahidi kwamba nikiwa mwaminifu katika ile content, kuna ahadi ya kuwa kama ni engineer, kama ni mwalimu, kama ni daktari, vivyo hivyo. Lakini pia ukimfuata Yesu Kristo, unafikiri kwa nini tunamfuata Yesu Kristo? Kuna kitu gani ambacho tunaahidiwa? Kwa sababu unapofanya jambo fulani bila matazamio, bila kujua outcome, bila kujua kitakachotokea, bila kujua ahadi ya kile ambacho ninakitazamia, yaani ni ngumu kutofanikisha au kutopokea ile ahadi. Kwa nini? Kwa sababu hujafanya kwa kujua. Kwa sababu unajua mtu ambaye anafanya kwa kujua kwamba hata kwamba nikifanya jambo hili nikijua kwamba nitakuwa hivi, maana kwamba ninakuwa na uhakika. Lakini nikifanya au nikimfuata mtu sijui tunakoelekea, maana siwezi hata kumdai. Hata nikifika point fulani ambayo naona mbona kile kitu ile ahadi haitokei, siwezi kumdai. Kwa nini? Kwa sababu sijui. Kwa hiyo kujua ahadi tunaoahidiwa inatusaidia pia kuwa na hoja ya kuona kama ila kile kitu kinakawia, unamkumbusha bana, uliahidi hivi. Unajua hata wana wa Israeli walipelekwa utumwani Babeli. Alafu kuna Mungu alisema kwamba watakaa utumwani kwa miaka kadhaa. Ilipofika ile miaka wakakumbuka kwamba Mungu alisema kwamba ni miaka kadhaa tutakaa utumwani. Kwa hiyo wakaenda na ile ahadi kwamba ulisema miaka hii. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Kujua ahadi unayoahidiwa ni kitu cha muhimu sana. Tutakuja kuona leo kwamba hata Petro alimwambia hivi, tumeacha Yesu, tumeacha. Tulikuwa na biashara zetu, tulikuwa na kazi zetu, tulikuwa na tena wale sasa unajua tofauti na sasa hivi kwamba mtu anaweza akawa huku akafanya hivi. Wale walisema walimfuata wakaacha biashara zao wakamfuata. Akamuuliza tutapata nini? Walikuwa wanataka wasikie ahadi. Kwa kujua ahadi ni kitu cha muhimu, kinakupa uhakika na ujasiri. Hata leo hii ukiambiwa hivyo, kwa nini unamfuata Yesu? Mtu akikuuliza kwa nini unamfuata Yesu, utakachomwambia ni ile ahadi unaoifahamu kwamba namfuata Yesu kwa sababu ya A, B, C, D. Sasa Wakristo wengi leo hii ni wafuasi wa Yesu Kristo katika namna ya kidini. Unajua moja ya kitu ambacho ni hatari ni kuwa mfuasi pengine wa Kristo, alafu baada ya kujivunia zile ahadi ambazo Kristo anakuahidi au kuzizungumza na kujivunia Yesu Kristo, tunajivunia taasisi zetu. Bana, mimi ni wa dhehebu fulani, mimi ni wa dini fulani, mimi ni wa... Unaona kwamba hiyo ni kitu ambacho kama ndio umefika. Lakini Mungu anatamani sana tupate kujua kwa uhakika kile anachotuahidi, ili pia tuweze kuwaambia wengine, kwa sababu ukizungumza zile ahadi pia inaweza kawa ni ndo habari njema kwamba unajua mtu anaweza akamfuata mtu kwa sababu ya ahadi zake. Anaweza akamfuata mtu kwa sababu ya ahadi zake. Na hata kuamini, unaamini nini? Sema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kile kitu ambacho unakitarajia. Na kile kitu ambacho unakitarajia automatically ni nini? Ni kile ambacho unaahidiwa.
Haujakiona bado, lakini nina uhakika. Kwa nini nina uhakika? Kwa sababu aliyeahidi ninamwamini. Tena wiki iliyopita tukazungumza kwamba mara nyingi kwenye ishu ya ahadi, tunazungumza ahadi, usiamini tu ahadi. Usiamini tu ahadi. Lazima umwamini kwanza anayekupa hiyo ahadi. Kwa sababu kama anayekupa hiyo ahadi ni mwongo, akikupa hiyo ahadi ukiamini ahadi yake inakuwa sio kweli, si ndio eh? Kwa hiyo kabla ya kuiamini ahadi, lazima umwamini anayetoa hiyo ahadi. Yaani ukimwamini Yesu Kristo, ina maana anachokisema utakiamini. Ukimwamini mtu huyu ni mkweli, anachokisema utakiamini ni cha kweli. Lakini kuna mtu mwingine akikuahidi, unajua hii ahadi yake ya uongo. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu ni mwongo, ana tabia ya udanganyifu. Kwa hiyo status ya mtu inafanya kile anachokiahidi pia kikubaliwe. Kwa hiyo ahadi ni kitu cha muhimu jamani, ahadi ni kitu cha muhimu. Tunaahidiwa nini tunapomfuata Yesu Kristo? Ni kitu gani Yesu Kristo ametuahidi kwa kumfuata yeye? Na tunapowaambia watu habari za Yesu, watu wanataka kusikia ahadi, wanataka kusikia matokeo, outcome. Tusimwambie njoo kwa Yesu wetu mzuri, Yesu wetu mzuri, yani hivyo tu. Lazima watu wajue kwamba hivi nikiamua kumfuata Yesu, nikiamua kufuata neno lake, kuliishi neno lake, nitapata nini? Nitapata nini? Na kingine ambacho nataka nikiseme hapa kabla ya kuendelea mbele kidogo ni kwamba mara nyingi watu wengi tunaahidiwaga vitu vya mwilini. Yaani tumekuwa sensitive, tumekuwa excited. Tunapendelea kusikia ahadi za mambo ya mwilini. Ahadi za kimpata Yesu atakupa utajiri, utakuwa na mali, utakuwa na hiki, utakuwa na hiki. Tunapenda vitu vya mwilini ambavyo sio kwamba hatuahidi, lakini kuna cha thamani zaidi ambacho iko ukikipata, hivyo vingine ni uzidisho. Hivyo vingine ni uzidisho. Sasa tunapowaambia watu au tunapowahubiria watu kwamba ukimfuata Yesu utakuwa na uhakika wa kula, utakuwa na uhakika wa kuvaa, sijui utapendwa na watu, utaheshimika na watu, vitu vya mwilini tu. Watu watamfuata Yesu kwa kutazamia vitu vya mwilini, alafu wasipoviona watakata tamaa. Utaona, mbona niliambiwa kwamba nikimfuata Yesu nitaheshimika? Mbona niliambiwa kwamba nikimfuata Yesu nitapata hiki? Alafu vile vitu havionekani. Sasa ni muhimu sana, lazima tuwaambie watu kile kitu kusema kile kitu ambacho ni cha msingi. Kile kitu ambacho ni cha msingi, ambacho katika hicho ahadi zote za ambazo tazielewa katika siku ya leo zimefichwa ndani yake. Kwa hiyo ahadi ni kitu cha muhimu mno. Ahadi unayoahidiwa ni kitu cha muhimu. Tuliangalia wiki iliyopita, tukaangalia kwa kina, lakini tuliishia ahadi za kimaagano. Tuliangalia kwamba katika agano la kale kuna ahadi zilitamkwa. Katika agano la kale. Agano la kale kwa maana ya kwamba lile agano ambalo Mungu aliingia na wana wa Israeli kwa mjumbe wake Musa. Kuna ahadi, kwa sababu kila agano linapoingiwa, ndani ya agano kuna ahadi. Sababu agano ni makubaliano, kwamba ninapoingia agano ninaingia makubaliano ya mashirikiano ya pande mbili, kwamba kunakuwa na upande mbili, kunakuwa na vigezo na masharti. Vigezo na masharti hivyo ni sheria. Kuna sheria inawekwa ambayo sheria ndio inafanya mahusiano yetu yaeke madai kwamba nikitembea katika njia hii, katika kanuni hizi, nina uhakika wa kupata msaada katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maagano yanatengeneza mahusiano. Mahusiano ya kimsaada, kimaelekezo, Mahusiano. Sasa kila agano linazaa kitu kinachoitwa ahadi. Unajua kwa mfano ndoa ni ahadi, si ndio? Ndoa ni agano, si ndio? Ndoa, unajua ndoa ni agano eh? Naingia agano, lakini kuna matazamio mle ndani. Kuna vitu ambavyo unavitarajia na kuna ahadi ambazo zinaahidiwa kwa ile kwa wawili kuwa mmoja. Kwamba mkiwa mke na mme kuna vitu, kuna ahadi ambazo zina aidha inawezekana mtu amekuahidi moja kwa moja, nitakulinda, sijui nitakuwa msaada kwako. Kuna vitu ambavyo anakuahidi, au kuna vitu ambavyo pia unaweza ukawa unavitazamia. Kwa maagano, kuna ahadi za kimaagano, kuna ahadi za kimaagano. Nataka tuangalie hapo kidogo, na inawezekana hiki kitu kikawa ni kirefu fulani hivi, lakini natamani tuelewe kwamba kila agano ambalo Mungu aliingia katika ulimwengu huu lilikuwa lina kitu kinachoitwa ahadi. Mungu anapoingia agano kuna vitu anaviahidi. Kuna vitu anaviahidi. Na hivyo ni vitu vya msingi mno kwamba anafanya agano, katika hilo agano ameahidi nini kupitia hilo agano. Na tukifahamu hivyo vitu, maana ni kwamba ile kuelewa tunakuwa hatuwezi kuyumbishwa. Kwa sababu moja ya kitu ambacho ni cha muhimu sana, unapofahamu ahadi unakuwa na uhakika na mambo ya tayari. Sababu huwezi ukasema kwamba unamwamini Yesu Kristo. Unamwamini Yesu Kristo nini? Yaani ukisema unamwamini Yesu, mimi naweza kusema jamani, mimi namwamini Yesu, ndio eh? Namwamini Yesu. Unamwamini Yesu katika nini? Katika jambo lipi? Katika yapi? Kwa sababu kumwamini tu Yesu Kristo unaweza kusema na mtu mwingine anasema na mimi mwenyewe namwamini. Kwa sababu kwani Yesu Kristo, unafikiri Yesu wengine hawamwamini? Wanamwamini hata ambao tunasema sio wa Kristo, ila wanamwamini kama nani? Inawezekana wengine wanamwamini kama mtume, mwingine wanamwamini kama ni nabii mmoja wapo wa manabii wa kale. Sema watu wanasema mimi nani? Kwa hiyo ukimwamini kama mmoja wapo wa manabii, ukimwamini kama mmoja wapo pengine wa mitume, ina maana kuna ahadi akizitoa utasema mtume hawezi kuahidi kwa sababu hana uwezo. Unajua kuna wakati ambapo Yesu alisema kwamba umesamehewa dhambi zako. Wao walikuwa wanamwamini huyu ni mcha Mungu. Akasema huyu anawezaje kusema kwamba amemsamehe mtu dhambi? Unajua katika Israeli walikuwa wanamkubali Yesu. Walikuwa wanamkubali, hata watu walikuwa wanamsikiliza. Sasa alikuwa anafundisha kwenye masinagogi, Alikuwa anafundisha kwenye masinagogi. Lakini kuna vitu alikuwa akivisema, wana doubt. Mbona huyu anasema kitu ambacho ni cha tofauti? Umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako vipi? Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukimwamini Yesu katika namna ya usahihi, kuna ahadi ambazo akizisema au kuna vitu akivisema utamwamini. Tuangalie sasa kwanza, Mungu alimpa ahadi Nuhu. Alimpa kuna agano Mungu alifanya pale kati ya Nuhu na Mungu kwamba baada ya gharika tunaona Nuhu akamjengea madhabahu Mungu, akatoa sadaka ya kuteketezwa. Akatoa sadaka ya kuteketezwa. Alafu Mungu anaweka ahadi pale. Kitabu cha Mwanzo, Mungu anisaidie sana kama nitaweza kumaliza siku ya leo, maana kitabu cha Mwanzo 8 kuanzia mstari wa 20 anasema Mungu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Sema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, na wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazini na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hizi ni ahadi. Hizi ni ahadi kwamba sitaifanya nini? Sitapiga tena nchi.
Sitapiga tena nchi. Hiyo ni ahadi. Na akazungumza kwa habari ya majira, mchana, usiku, majira ya mavuno, baridi, hari, havitakoma. Hizo ni ahadi ambazo alizitoa akazizungumza kwa Nuhu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukielewa hizi ahadi wala huwezi ukawa na, unajua kuna namna fulani ambapo unaweza ukaanza kwa mfano kuna kitu ambacho kina trend sasa hivi. Unasikia kuna Nuhu amesema, sijui kuna Nuhu anasema Nuhu wa mchongo. Mmemsikia Nuhu wa mchongo eh? Kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ukishaelewa hivyo kwamba Mungu alishatoa hii ahadi, hata uambiwe leo hii kwamba tujenge sisi safina gani, sisi tufanye nini, kuna ahadi ilishatolewa. Mungu alishatoa ahadi. Na Mungu ni kweli, si ndio eh? Kwa hiyo zile ahadi zinatufanya pia kuweza kufanya nini? Kutoyumbishwa huku na huku, kuzielewa ahadi ambazo Mungu anazisema. Mungu anaingia pia agano na Ibrahim. Agano. Anafanya agano na Ibrahim. Sasa nikikaa hapa, tulilianza wiki iliyopita kwa habari ya Ibrahim, lakini kwenye kitabu cha Mwanzo 17 kuanzia mstari wa 6 anasema nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe uzao, nami nitakupa wewe uzao wako baada ya nchi hii unawekaa ugeni, sema nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Sema Mungu akawaambia Ibrahim, na wewe ulishike agano langu, wewe na uzao wako katika vizazi vyao baada yako. Sema hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume kwenu atatahiriwa. Tukaendelea huko chini, anasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo utamuita jina lako, hutamuita tena Sarai, litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam nitambariki. Yeye atakuwa mama wa mataifa na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Sarai mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau Ishmaeli angeishi mbele yako. Sema Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake, kwa kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake badala yake. Sema na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nitambariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana, atazaa masaidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahim. Tunaona hapa ahadi. Hii ni ahadi. Ahadi ya uzao. Ahadi ya mwana. Miaka 90 mke, miaka 100 anapewa ahadi. Na ahadi ilishazungumzwa. Ilishazungumzwa. Sasa unaweza ukapewa ahadi, ukasikia ahadi ndani, alafu ukiangalia situation yako, ukiangalia mazingira yako, kwanza mimi sijasoma, unaanza kujipa visingizio kwamba mimi kweli itawezekana mimi kupata hii nafasi, kweli itawezekana mimi unaanza kuona ule udhaifu. Unajua mambo ya kimungu, moja ya kitu ambacho nataka nikiseme kingine, mara nyingi ahadi za kimungu ukiziangalia, Mungu akisema na wewe kwa namna ya ahadi, ni rahisi sana kuangalia madhaifu yako. Ni rahisi sana kuangalia madhaifu yako. Yaani anasema na wewe ahadi, alafu akisema na akikwambia jambo, wewe unaangalia madhaifu yako. Kwa nini? Kwa sababu unaona lile neno la Mungu ni kubwa mno kuliko uwezo ulionao au kuliko mazingira yako.
Lakini ukijifunza kumtrust Mungu, ukijifunza kumamini, kuwa na imani katika Mungu, ina maana atakachokisema sawa. Unajua katika namna ya kibinadamu kuna vitu ukivipima, ukiviangalia, unaona kwamba, lakini atakachokisema unakiamini kwa sababu kimetoka kwa yule unayemwamini. Kwa hiyo kama Ibrahimu mwenyewe alicheka, unajua Ibrahimu alicheka. Ibrahimu alikuwa karibu na Mungu lakini alicheka kwamba hivi kweli mzee wa miaka 100 anaweza akapata mtoto? Alafu akaja na proposal akamwambia kwa nini sio Ishmaeli? Akasema kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Huyo nitambariki, nitamfanya kuwa taifa kuu na kadhalika. Lakini agano langu nitalifanya imara kwa Isaka. Ni nini? Abraham anapewa ahadi. Anapewa ahadi. Na ukiangalia kitabu cha Mwanzo 22, hapo ilikuwa ni Mwanzo 20. Ilikuwa ni Mwanzo 20. Ilikuwa ni ahadi, kwa bado ni ahadi. Unajua unaweza ukapewa, ilikuwa ni Mwanzo 17 hapo. Lakini Mwanzo 22 sasa Mungu ana sasa ile ahadi ambayo unajua ahadi, ngoja nikwambie kitu kimoja, ahadi ukiahidiwa sio kwamba Mungu akikuahidi. Nilisema wiki iliyopita kwamba kuna masharti na vigezo ili ile ahadi ipate kutimia. Kwamba ile kwamba umepokea ahadi haimaanishi kwamba automatically ile ahadi itatokea. Haimaanishi kwamba ile ahadi automatically itatokea. Mungu anachokitaka ni nini? Utembee na ile ahadi. Lakini ukipewa ahadi, sio kwa sababu Mungu amesema ahadi kwamba ndo kwa sababu amesema hata kama ukikaa nje ya reli ile ahadi itatimia. Never, hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo Mungu anataka ukae katika ile ahadi. Tunaona alimpatia mwana, sura ya Mwanzo 22:8. Tunaona Mungu anamdai sasa yule mwana ambaye amemtoa. Anamdai kwa maana kwamba anataka akamtoe sadaka. Unajua kama Mungu amekupa kitu alafu anakidai, na hiyo ni kitu ambacho lazima tujifunze kitu hapa. Umepokea ahadi, alafu Mungu akakupa hiyo ahadi, alafu akaidai kwako, akaidai ile ahadi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiitoa kile ambacho alikuahidi ukakiachilia, ndio namna ambavyo unakuwa unasema kuaminiana, Kwamba mimi nilikuamini, mimi nilikwambia ukaniamini nikakupa, alafu nikwambia nipe, kwa sababu yani nikikwambia nipe kile ambacho nilikuahidi nikakupa, maana kwamba nataka nipime imani yako. Unajua hiyo kitu Kwamba nilikuahidi jambo fulani nikakupa, alafu baadaye nakwambia hebu hivi nilikupa kitu fulani, hebu nakiomba. Maana yake ni nini? Maana yake napima hivi kweli unaniamini? Akamdai Isaka. 22:8 anasema Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaenda wote wawili. Hapa wameenda, anaenda kumtoa Isaka. Isaka akamuuliza, hivi baba, mbona hatujabeba kondoo? Akamwambia Bwana Mungu atajipatia mwana kondoo wa sadaka. Anamwambia, na unaweza kusema kwamba alikuwa anamdanganya. Unajua mtoto Mungu amemwambia mtoe mwanao Isaka, alafu wewe unampeleka mtoto, mtoto anakuuliza, akamwambia Mungu atatupa kule sadaka, atatupa kule sadaka. Unafikiri alimdanganya? Ibrahim alianza kumdanganya. Alizungumza kitu cha kweli, japokuwa pasipo kujua kwamba ndo itakavyokuwa. Wakaenda wawili pamoja. Anasema wakafika mahali pale alipoambia Mungu, Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, akamfunga Isaka mwanae, akaweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake akatoa kisu amchinje mwanae. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua kuwa unamcha Mungu, iwapo ukinizuilia wewe mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yote akaangalia, tazama mwanakondoo mume amenaswa pembe. Basi Ibrahimu akamtoa huyo mwanakondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa baada ya mwanae. Ibrahimu akapaita pale mahali Yehova Jire, kama wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umelitenda neno hili, wala hukunizuia mwanao wa pekee, Kwa kukubariki nitakubariki na kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zake. Katika uzao wako mataifa yote ya ulimwengu watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Haya maneno ambayo anamwambia sasa hivi alishamwahidi nyuma, alafu kwa sababu ametii, alimpa test, alimtest akatii. Ina maana akamthibitishia sasa ile ahadi, akamthibitishia ile ahadi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kwamba Mungu anaweza akasema ahadi kwa njia ya neno lake, akasema ahadi. Maana yake ni kwamba ukikaa katika ile ahadi, ukimtii, kwa sababu amesema kwa sababu umeitii sauti yangu, ile ahadi ndio inathibitika. Ile ahadi ndio inathibitika. Na nataka niangalie kidogo hapa, kuna Mungu anaingia pia agano na nyumba ya Israeli. Anaingia agano na nyumba ya Israeli. Na wiki iliyopita tuliangalia kitu kidogo hapo kwamba anapozungumza kwa habari ya uzao, anasema uzao, katika uzao wako mataifa yote ya ulimwengu watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Uzao wake ni upi ambao anauzungumzia? Tuliangalia kwa kina, lakini alikuwa anamzungumzia Yesu. Kwa sababu kupitia Yesu Kristo watu wa ulimwengu mzima ndio wanabarikiwa. Unajua Mungu akikwambia kupitia uzao wako nitafanya jambo hili, kupitia uzao wako nitafanya jambo hili, anaweza asimaanishe mwanao ile wa, anaweza akamaanisha pengine mjukuu wako, kitukuu wako, kwa sababu Yesu ni katika bloodline ya Ibrahim. Lakini bloodline hiyo ilipitia Isaka, Isaka, Yakobo mpaka Yesu. Ina maana alikuwa anazungumza kupitia uzao wako mataifa ya ulimwengu watabarikiwa. Mataifa ya ulimwengu yatabarikiwa kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo, ambao huo ndio uzao wa Ibrahim. Ukiangalia kitabu cha ukoo wa Yesu katika kitabu cha Mathayo, anasema alianza Ibrahim akamzaa Isaka, Isaka sio akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa, ikaenda huko chini we mpaka ikaenda mpaka kwa Yesu. Ina maana tunapozungumza uzao ambao ulikuwa unazungumziwa kwa ulikuwa umepokea ahadi ya kupitia uzao wake mataifa ya ulimwengu yatabarikiwa. Alafu akasema mataifa yako yatakuwa, uzao wako utaongezeka, nitauzidisha uzao kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani. Ni uzao gani huo? Kwamba sisi tunaomwamini Yesu Kristo tunafanyika ni sehemu ya, sema ni watoto wa Ibrahim kwa njia ya imani. Lakini tunafanyika kwa nani? Kupitia Yesu Kristo. Ina maana anasema uzao wako nitauzidisha kama nyota za mbinguni. Maana yake ni kwamba sisi wote ambao tunamwamini Yesu Kristo, tumemkubali Yesu Kristo ya kwamba ni mwana wa Mungu, ya kwamba anatuokoa, ya kwamba katika yeye tunapokea ondoleo la dhambi. Maana yake kwamba tunafanywa kuwa ni watoto wa Ibrahim kwa njia ya imani. Tunakuwa ni sehemu ya uzao, kwa sababu Ibrahim uzao wake, kitu ambacho kinatambulika ni nini? Kinachoutambulisha uzao wake ni kuenenda kwa imani, kutembea kwa imani. Ibrahim alimwamini Mungu, alimwamini Mungu, alitembea kwa imani. Na sisi katika Kristo Yesu tunapotembea kwa imani tunafanywa kuwa ni watoto wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu namna ile ile ya Ibrahim, njia ile ile ya Ibrahim tunaenenda nayo. Unajua, kwa mfano iko hivi katika makanisa haya, makusanyiko haya, tutajuaje wewe ni mtoto wa fulani? Kuna namna ukienenda kama fulani, utajua huyu anafuatilia mafundisho ya fulani. Kwa nini? Kwa sababu namna anavyoenenda ndio aliyemzaa. Alimzaa kwa nini? Kwa sababu hata namna anavyofanya anafanya kama mzazi wake wa kiimani, si ndio? Mzazi wake wa kiimani. Na kwa hata sisi tunapofanya kama Ibrahim, Ibrahim alienenda kwa kumwamini tu Mungu, kumwamini Mungu, tunakuwa ni watoto au sehemu ya ule uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo nimetoa clarification ya jambo hili au nimetoa maelezo ya jambo hili tuone kwamba kupitia uzao wako mataifa ya ulimwengu yatabarikiwa. Sasa hivi kuna namna ambavyo tumebadilisha.
Tunaweka taifa la Israeli kwamba uzao huo ni taifa la Israeli, kwa hiyo tukilibariki na sisi tutabarikiwa. Hapana. Uzao huo ni Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo tumepokea baraka za Ibrahim. Baraka za Ibrahim. Na baraka hiyo ambayo inazungumziwa hapa, baraka kupitia uzao wako mataifa ya ulimwengu watabarikiwa. Baraka ambayo inazungumziwa hapa ni ile ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ondoleo la dhambi. Kupitia Yesu Kristo tunapokea ondoleo la dhambi. Ulimwengu mzima tunapokea ondoleo la dhambi. Tunapokea ondoleo la dhambi kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Mungu anaingia agano na nyumba ya Israeli kwa mkono wa Musa. Na aliachilia agano hili, aliingia agano hili kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye shingo ngumu. Walikuwa ni watu ambao hawataki kutembea kwa imani. Mungu aliwatoa Misri kwa mkono wa nguvu. Sababu unajua kuwatoa Misri, aliwatoa, hawakucontribute chochote. Hawakupigana vita, hawakurusha hata jiwe. Sema Mungu aliwatoa kwa mkono wenye, hawakupigana vita. Yaani kile chochote kilichofanyika pale ni Mungu alihusika kuwatoa wana wa Israeli. Sasa amewatoa wana wa Israeli, lakini bado katikati wakawa wanamlalamikia. Imagine hata katika namna ya kawaida amewavusha katika bahari ya Shamu. Amegeuza maji kuwa sema kama damu. Ameleta katika Israeli mapigo ya ajabu, mara vyura, mara nzige, mara nini, mambo ya ajabu yametokea. Wazaliwa wa kwanza, lakini wanafika porini, wanafika kwenye jangwa, wanamlalamikia matikiti maji, wanamlalamikia chakula. Chakula hiki bora Mungu unatubadilisha diet, tushazoea kule kula nyama, tushazoea kule tulikuwa tuna, wanamlalamikia maji. Hivi kweli aliyepasua maji wakapita katika bahari, bado wanamlalamikia maji. Maana yake nini? Maana yake kwamba bado walikuwa hawamwamini. Tena ilifikia point wakasema kwamba ametuleta huku jangwani ili kutuua. Unajua kuzungumza hiyo jambo kwamba yani wewe Mungu umetuokoa kutuleta huku jangwani ili tuje kufa. Mungu akasema hawa watu hawaniamini. Kwa maana kwamba nini? Wanaamini pengine kwa namna yao, kwa njia zao wanaweza wakaokolewa. Wakafika point pia wakatengeneza ndama. Kutengeneza ndama. Walikuwa ni watu ambao wana shingo ngumu. Na niseme hivi, unajua kuna namna ambayo tunaweza tukawatemu hivyo. Kuna namna tunaweza tukawatemu hivyo. Lakini kiuhalisia sisi wanadamu kama sio msaada wa ndani, kama sio msaada wa ndani, tunatamani kwenda kwenye njia zetu siku zote. Yaani kama sio Roho Mtakatifu kutusaidia ndani, siku zote tunatamani njia zetu. Unajua mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa amepewa ile free will ya kufanya maamuzi binafsi. Yaani kama sio Mungu kushughulika na kukaa ndani yetu. Unajua iko hivi, siku moja Roho Mtakatifu akatoka ndani yako uliyemwamini Yesu Kristo. Ikatokea, japokuwa haitokei, Roho Mtakatifu akakuacha mwenyewe. Unaweza kukuta huko barabarani unafanya vitu vingine vya ajabu. Kwa hiyo tunaweza kuwatemu kwamba walikuwa na shingo ngumu, lakini ni kwa sababu kuna namna fulani walikuwa akili zao bado walikuwa wanasema ile akili za Kimisri. Walikuwa wamekaa miaka mingi Misri, walikuwa wanafikiri kwa namna ya Kimisri. Misri ilikuwa ni unafanya vitu kwa nguvu zako, unafanya vitu kwa bidii zako. Kwa hiyo ile namna ya kitumwa ilikuwa bado katika fikra zao. Kwa hiyo Mungu akaingia agano na wana wa Israeli. Na nimesema kwamba agano hili ni agano ambalo haki au ile ahadi, kupokea ahadi za Mungu ilikulazimu utimize sheria. Sheria. Sheria ya nini? Sheria ya Torati. Sheria ya Torati. Na ikatokea bahati mbaya sana, tukisema bahati mbaya ni term tu ambazo tumeizoea, lakini ikatokea kwamba hakuna aliyeweza kuitimiza Torati nzima.
isipokuwa mmoja, Yesu Kristo. Isipokuwa mmoja, Yesu Kristo. Kwa hiyo Torati naweza nikasema katika namna hii, Mungu aliitoa Torati kwa sababu kiuhalisia alikuwa anajua kwamba hivi vigezo na haya masharti haviwezi vikatimilizwa. Kwa hiyo aliitoa ile kwa sababu alikuwa anajua kuna mmoja atakuja kuitimiliza. Kwa hiyo Torati ilipotolewa, Torati, Mungu wakati anaitoa Torati alikuwa anajua kabisa. Unajua Mungu anajua, anasema anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hiyo akitoa kitu hiki anajua sasa hiki kitu hawa wanakiweza ama hawakiwezi. Haikuwa ni kwa bahati mbaya kwamba alitoa sheria ambayo alijua kwamba hiyo sheria hakuna atayeweza kuitimiliza isipokuwa mmoja ambaye ni mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo aliitoa Torati au alitoa sheria ile akitazamia kwamba hakuna atakayeweza, kwa sababu unajua ile sheria ya Torati ilikuwa imesema hivi kwamba ikitokea ukavunja moja ya kipengele katika kitabu hiki cha Torati ni kama ni umevunja vyote. Kwa hiyo ilikulazimu utembee katika Torati nzima, yaani kuna namna umalize Torati yote, sheria zile zote uzikamilishe, ambapo hakuna ambaye aliweza kuikamilisha ile kitabu cha Torati, ile sheria zote, kwa sababu ilikuwa na masharti mengi. Ilikuwa na sheria za chakula, ilikuwa na sheria za siku, ilikuwa ina sheria za namna ya mwenendo, sheria zilikuwa nyingi sana. Lakini Yesu akaja tumpunguze hiyo anyway. Tupunguze. Nitaomba upunguze AC. Kwa hiyo ikawa hivyo kwamba Mungu alitoa ile sheria kwa sababu alikuwa anajua atakuja kuitimiliza ni mtu mmoja wapo ambaye ni mwanae. Kwa hiyo alipokuwa anaitoa ile Torati ilikuwa ndani yake ilikuwa ina ahadi. Ilikuwa ina ahadi ndani yake. Kwamba ahadi ilikuwa imefichwa ndani yake ni nini? Kwamba kuna mmoja ambaye atakuja kuikamilisha, alafu atatengeneza agano la milele. Sasa hii ahadi ndani ya ukisoma Torati, kitabu cha Torati, mwe ndani kuna ahadi imefichwa ambayo ukiangalia kwa haraka haraka huwezi ukaiona. Utaona tu masheria, sheria zimeandikwa nyingi, namna ya kuenenda, namna ya kuvaa, namna ya kufanya mambo ya Sabato utakuja kuona. Lakini Sabato alikuwa anazungumziwa mtu. Ukiangalia kwa sababu anasema kwa Sabato iliyo kwa ajili yangu. Yesu Kristo alikuwa anasema Sabato kwa ajili yangu. Kuna vitu vingi nikikaa hapo nitakaa muda mrefu sana. Lakini tuelewe kwamba Mungu hata anaitoa Torati, Torati alikuwa anajua kabisa kwamba atakayekuja kuitimiliza ni mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba mimi sikuja kuitangua Torati, bali kufanya nini? Kuitimiliza. Kwamba mimi ndo nitaweza kutembea katika Torati nzima, nikakamilisha vigezo vyote, nikatembea katika yote. Na aliyeweza kuitimiza Torati nzima ndio aliyekuwa anastahili mbele za Mungu. Ndio alikuwa anastahili mbele za Mungu. Kwa ile kwamba Mungu alimwachilia mwana, alafu mwanae akatimiza kile ambacho Torati ilidai, kwa sababu ilidai mambo mengi, alienenda katika ukamilifu wa matendo. Lakini pia Torati ilihitaji pia, unajua kwenye kusoma kwenye Torati ilihitaji pia kuna namna ambavyo mwanakondoo wa Pasaka ambaye alikuwa hana doa, hana ila, ambaye alikuwa ni mkamilifu. Najua niseme hivi, wale makondoo, wale kondoo walikuwa wanachinjwa, sijui wale mbuzi na kadhalika walikuwa wanachinjwa, walikuwa hawatoshei kuleta ondoleo la dhambi. Ndio maana walikuwa wanatoa kila mwaka sadaka ya ondoleo la dhambi kila mwaka. Kwa maana kwamba ilikuwa inatolewa sadaka ya mwanakondoo ambaye alikuwa hana ila, lakini ilikuwa haina thamani sawa ya kuweza kumsafisha mwanadamu. Kwa Yesu Kristo alipotembea katika ukamilifu wa matendo, hakuonekana kuwa ana hatia kwa namna ya Torati. Unajua niseme hivi, kama Yesu angekuwa anatembea katika namna ambayo inapindua Torati, wale viongozi wa dini wangemkamata, kwa sababu unajua hata yale mashtaka walimsingizia, walikuwa wanamtafuta tafuta, walikuwa wanamjaribu kila siku ili wapate kufanya nini? Kumkamata. Viongozi wa dini, walimu wa sheria, Kuhani mkuu alikuwa anatuma watu wakamjaribu, bana nende kamtege hivi, nende, alikuwa anataka wamtoe katika ajikwae. Lakini alikuwa akisema jambo wakataka kumquestion ili wapate kumshtaki, alikuwa anawafafanulia. Kwa hiyo akiwafafanulia anasema huyu jamaa kweli anajua. Kwa Yesu alitembea katika Torati. Ndio maana akasema nimekuja kuitimiliza. Sasa alipoitimiliza Torati nzima na akalipa madai yote, ina maana sasa ndio ikampa ile kustahili mbele za Mungu. Ikampa kustahili mbele za Mungu. Akastahili mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ametimiza kile Mungu alichokidai kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hii mambo ya ahadi ili tuelewe. Japokuwa ni somo ambalo linaonekana kama ni complex, lakini lazima tuelewe kwamba Torati Mungu wakati anaitoa, ukiangalia Torati ilikuwa imebeba ahadi ya atakayekuja kuitimiliza ambaye alikuwa anaitwa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiangalia kile alichokileta Musa, kile kilikuwa kimebeba ahadi ya utimilifu wa mtu mmoja. Ndio maana akasema, hata Musa mwenyewe alisema kwamba Mungu atawainulia. Tena alisema katika namna atawainulia nabii katikati yenu ambaye ni zaidi yangu mimi, msikilizeni yeye. Atawaondokeshea nabii, atawaondokeshea nabii katikati yenu, msikilizeni yeye. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na nimesema hayo mambo kwamba ahadi ya Torati au Agano la Kale, lile agano ambalo Mungu aliingia, ilikuwa imebeba ahadi ambayo ni Yesu Kristo. Na kitabu cha Yeremia 31 kuanzia mstari wa 31 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano agano lile nililolifanya na baba zao katika siku zile nilipowashika kwa mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Asema wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake, kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Anazungumza kwa habari ya agano jipya kwamba kuna agano nitalifanya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, sio kama lile agano ambalo nilifanya hapo mwanzo ambao wamelivunja. Anasema agano hili itakuwa, akayazungumza hayo, alafu kitu ambacho anakimalizia, wala dhambi yao sitaikumbuka tena, nitawasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kwa hiyo tunapokuja kwenye agano hili jipya, ndani ya agano la kale Mungu alilitoa akiwa lilikuwa limebeba ndani yake ahadi. Ahadi ya nini? Ya atakayelitimiliza, alafu atakayelitimiliza huyo atafanya agano jipya ambayo nilisema ni agano la milele. Yaani agano ambalo alilifanya Kristo Yesu ndio agano la milele. Hakuna agano lingine ambalo Mungu ataingia na wanadamu. Ataingia na wanadamu. Hilo agano ndio agano la milele. Kwa sababu tunapofanywa kuwa ni sehemu ya hilo agano, maana imetosha. Tumepokea uzima wa milele. Sasa tuangalie ahadi ndani ya agano jipya, ahadi ndani ya agano jipya. Mathayo 26:28 anasema, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maagano yalikuwa yanafanywa kwa kutumia damu. Ndio maana walikuwa wakichinja sadaka, wakitoa dhabihu, wanafanya maagano. Kwa hiyo Yesu anatoa mfano pale wa ile nini, ile divai. Akawaambia hii ndio damu yangu, damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo katika agano jipya, kitu ambacho natakiwa tukielewe, ahadi ambayo tunatakiwa tuielewe ni kwamba unapokuwa ni sehemu ya agano jipya, ukazaliwa upya, sababu agano jipya linamfanya mtu kuzaliwa upya, linamfanya mtu kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa upya. Unapozaliwa upya, kitu ambacho unaahidiwa Kabla ya kuwa ni sehemu ya hilo agano, ni ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Unajua ondoleo la dhambi ni kitu gani? Ondoleo la dhambi, mnaelewa hivi neno ondoleo la dhambi? Ondoleo la dhambi. Kwa sababu hata hapo mwanzo sema nitafanya agano, sitakumbuka dhambi zao, sitazikumbuka tena. Yaani unaposema ondoleo la dhambi, maana ni kwamba ile kukumbuka dhambi haipo. Kukumbuka dhambi haipo. Sema kwa maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kwa katika agano hili, kitu ambacho tunaahidiwa, kama hauko ndani ya hilo agano, linakuwa ni kitu cha ahadi. Lakini ukiwa ndani ya hilo agano, tayari wewe umesamehewa dhambi. Umepokea ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Sasa hiyo kupokea ondoleo la dhambi kuna kupa privileges zingine, kuna kupa fursa ya kupokea ahadi nyingine. Kwa sababu unajua iko hivi, Mungu anaweza akakuahidi jambo, lakini hilo jambo ambalo anakuahidia ni mpaka uwe katika status fulani. Kwa mfano unaweza ukaahidiwa kwamba bana, wewe utaweza kutibu watu, lakini ili uweze kutibu watu lazima kwanza uwe daktari, si ndio? Uwe daktari. Kwamba mtu anakuambia bana, unajua bana, mimi nataka wewe unaweza kutibu watu. Ina maana ili uweze kutibu watu lazima uwe usome masomo ya kitabibu ukawe daktari. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu ameviahidi katika maandiko ukiviangalia, lakini sio kwa kila mtu. Ni kwa wale ambao wamepokea ondoleo la dhambi, ni kwa wale ambao wamefanywa watoto wake. Kwa ahadi ambayo tunaahidiwa katika Agano Jipya, ahadi kubwa na kuu ambayo inafungua milango ya ahadi zingine zote, ni ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Hii ni damu yangu, damu ya agano imwagikao kwa wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tuelewe kwamba alipozungumza mwanzoni kwamba dhambi zao, uovu wao sitaukumbuka tena, na Yesu mwenyewe akasema kwamba hii ni damu yangu, damu ya agano jipya imwagikao kwa wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tuelewe katika agano jipya ahadi ambayo tumeahidiwa, na kama Mungu ametuahidi, maana kwamba tukamwamini, maana kwamba tumepokea ondoleo la dhambi. Na hata tunapowaambia watu wengine kwa habari ya Yesu Kristo, kitu ambacho ahadi ambayo tunaweza tukaizungumza kwa watu ni ondoleo la dhambi. Yaani Mungu akuhitaji vile ulivyo kwa sababu hauna dhambi. Anakuhitaji kwa sababu ya matendo. Unajua watu wengine wanasema kwamba mimi ngoja nikiweza kuacha hiki, nikiweza kuacha hiki ndio nitamfuata Mungu. Mungu anakuhitaji hivyo ulivyo, ili iko ambacho ulichonacho ambacho ni mzigo akiondoe. Akiondoe. Kwa katika Kristo Yesu, tumepokea ondoleo la dhambi. Mtu asikuhukumu tena. Unajua nasema hivyo kwa sababu gani? Unaweza ukawa umemwamini Yesu Kristo alafu bado mtu akaanza kukuhukumu. Unaweza ukafanya ukatenda matendo ya mwili. Ukatenda matendo ya mwili. Sasa ukiingia katika Yesu Kristo, kitu ambacho unakipokea ni mafundisho ya kuukulia wokovu, ili tusienende katika mwenendo wa kale, tuenende katika, sema katika mwenendo mpya. Tuende katika mwenendo mpya. Na kwa nini tuende katika mwenendo mpya? Tuende katika mwenendo mpya ili tuweze kushinda ya ulimwengu, lakini pia kuweza kutenda kazi njema katika ulimwengu huu. Lakini mbele za Mungu, tukisema kwamba Mungu anatuhesabia haki au anatuhesabia kwamba sisi ni watakatifu kwa matendo yetu, hakuna mmoja anayestahili. Mungu anatustahilisha mbele zake kwa sababu ya msamaha wake. Kwamba ukisema kwamba mimi ni mkamilifu kabisa kabisa kwa ajili ya matendo yangu, hamna. Tuna mbele za Mungu ni kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Unaweza ukawa unafanya matendo ambayo pengine ni chukizo, ila kwa sababu ndani yako umepokea ondoleo la dhambi, yatabaki kuwa ni matendo ya mwili na yanaweza yakakuathiri katika namna ya kimwili, kwa sababu iko hivi, ukitenda matendo maovu utavuna. Sema utavuna katika ulimwengu huu. Lakini mbele za Mungu, unajua iko hivi, Mungu akisema kwamba mbele ya kiti chake ni kwa sababu ya matendo yako, hakuna hata mmoja ambaye anaweza akapita.
Sababu inawezekana wewe umeshinda sijui uzinzi, lakini mdomo mbea kweli kweli. Inawezekana wewe umeshinda hunywi pombe, lakini unasengenya. Inawezekana wewe umeacha hiki, lakini bado una udanganyifu, uongo uongo. Inawezekana pia sio mtiifu. Kwa hiyo mbele za Mungu kusema kwamba tunaweza tukaurithi uzima ule wa milele kwa njia ya matendo yetu, hakuna anayeweza kupokea uzima wa milele. Lakini kwa njia ya ondoleo la dhambi pekee ndio tunaweza tukaurithi ule uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mambo hayo kwamba usije ukafika point ukaona kwamba ustahili tena mbele zake. Unastahili hata ufanye vipi, hata utende jambo gani, unastahili mbele zake. Unastahili. Unachohitaji, yasema mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Mwenye haki ni mtu gani? Ni yule ambaye amemwamini Yesu Kristo, kwamba katika Yesu Kristo amepokea nini? Ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivyo kwa maana kwamba kuna mtu mwingine anaweza akajiona kwamba mimi mbele za Mungu sifai, mimi takataka mbele za Mungu. Amna. Kwa kuwa tu umeamini kwamba katika yeye napokea ondoleo la dhambi. Ukijiona kwamba nimefanya kitu hiki ambacho hiki sio sawa, hiki sio sawa, amini msamaha wake. Amini kwamba Mungu, najua umenisamehe, nisaidie nitoke. Yaani unachoenda mbele za Mungu, Mungu nisaidie nitoke hapa, nisaidie niweze kulishinda jambo hili. Lakini usije ukafika point ukasema kwamba mimi sifai mbele zake. Unajua yule mwana mpotevu alipoenda kutumia sema zile mali za urithi, alirudi kwa baba yake akasemaje? Akasema, baba, nimekosa mbele za Mungu, mbele zako na mbele za mbingu. Akamwambia nifanye kuwa tu mjakazi. Mjakazi. Baba yake akamwambia, wewe sio mjakazi, wewe ni mwanangu, nimekuzaa. Wewe ni mwanangu, nimekuzaa. Nimekuzaa. Yaani haibadilishi status yako. Nimeshakuzaa, nimekuzaa, nimekuzaa. Haibadilishi status yako. Umetenda mambo ambayo pengine yanaonekana sio mambo mema, ni mambo yanahesabika ni mambo ya uovu, lakini dhambi zako sitazikumbuka tena. Inuka twende. Mwenye haki huanguka akainuka tena. Kifika pointi kuna namna fulani umetoka kwenye njia, wala usijihukumu. Mwambie Mungu, nitoe mahali hapa, nitoe mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu tayari uko ndani ya ile ahadi kwamba nimepokea ile ondoleo la dhambi. Ondoleo. Kwa hiyo katika Kristo tunapokea ondoleo la dhambi, ndio ahadi ya msingi na ya muhimu. Ukilala ukiamka, mtu akwambia hivi kwamba wewe Yesu Kristo, kwa nini unamfuata Yesu Kristo? Ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi. Hicho kitu Torati haiwezi kukupa, Sabato haiwezi kukupa, sijui kutokula sijui ni nini hakiwezi kukupa. Kujitahidi kwa ukamilifu wako hakiwezi kukupa ondoleo la dhambi. Haiwezekani kwa matendo yetu tukapata ondoleo la dhambi, ila ni kwa kumwamini Yesu Kristo kwamba katika yeye na damu yake ambayo aliiachilia patakatifu patakatifu mbinguni, ambayo inanena mema, inanena rehema hata sasa, inanena neema na rehema kwa wale wote ambao wanamwamini Yesu Kristo. Sababu damu ya Yesu aliinyunyiza patakatifu mbinguni. Unajua kuna namna fulani pia tunachanganya. Damu ya Yesu pale msalabani ilimwagika, lakini damu ya Yesu ambayo ilitusafisha dhambi aliinyunyiza patakatifu mbinguni. Alipofufuka akaipaingia patakatifu mbinguni, akainyunyiza damu yake katika kiti cha rehema. Damu yake inanena mema, sababu damu inazungumza. Damu inasema. Damu ya Abili ilizungumza kisasi, lakini damu ya Yesu Kristo inazungumza neema, inazungumza kwa habari ya msamaha siku zote mbinguni. Kwa hiyo tuelewe kwamba sisi tumesamehewa dhambi. Ukitenda katika namna sema ya ujinga au katika namna ya pengine umeshawishiwa, usijione kwamba haustahili tena mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu anatuita hivi tulivyo aweze kuteka. Sema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Nimekuchora katika. Akasema, je, hivi mwanamke anaweza akamsahau mwanae wa tumbo lake? Akasema hao wanaweza wakawasahau, lakini mimi sitakusahau. Kwa nini? Kwa sababu nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Kwa hiyo ni ahadi, tuelewe kwamba Mungu Wale ambao alisema Yesu Kristo anasema kwamba wale ulionipa sijampoteza hata mmoja isipokuwa nani? Mmoja, ili maandiko yatimie, Yuda. Kwa hiyo ile kwamba uko ndani ya Kristo, kitu ambacho uwe na uhakika nacho ni uzima wa milele. Yaani wewe uzima wa milele ni unao tayari. Lakini sasa sio kwamba uridhike, lazima tuishi maisha ya sema maisha ya sema yapatanayo na ile toba ambayo tumeipata. Lazima tuende katika namna ili tuweze kumzalia Mungu matunda, kwa sababu iko hivi, katika ule uzima ujao tutapokea taji. Taji zitatofautiana. Wale waliotenda kwa uaminifu katika mambo ya, katika yale ambayo Mungu ameagiza watapokea taji. Yaani kule tunako katika uzima ujao hatutakuwa sawa, tuelewe hivyo. Kuna taji, kuna crown, kuna taji. Tutatofautiana katika namna ya kile tulichokitenda. Tutakuwa wote katika uzima wa milele, lakini kwa yale ambayo tuliyotenda sasa hivi kuna namna ambayo tutapokea taji. Kwa hiyo ahadi tunaoahidiwa katika uzima ujao ni sema katika roho, ondoleo la dhambi. Katika uzima huu pia, katika uzima huu tuangalie mara moja, tunamalizia, naomba tumalizie hapa. Sema Marko 10:18, Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambia, hakuna aliyeacha nyumba, ndugu waume na ndugu wake na mama na baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili, ila atapewa mara 100. Sasa wakati huu nyumba, ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kuna vitu viwili vimezungumzwa hapa. Katika uzima wa sasa, mtu atakayeacha vyote kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya injili. Hivi kuacha vyote maana yake ni nini? Kwamba ninaviacha, kwamba namwacha mama, namwacha mama, namwacha mzee, yaani kwamba na kwa ajili yake. Hivi hii tafsiri hapa ikoje? Tafsiri hii ikoje? Kuacha vyote kwa ajili ya jina lake na kwa ajili ya injili, maana yake ni hii. Maana yake ni kwamba unaelewa kwamba katika yote ambayo nilionayo, katika vyote nilivyokuwa connected navyo, yani haviwezi vikawa na thamani au vikawa na position sawa na yule aliyeniokoa. Yani uweze ukaitwa kwa ajili ya jambo fulani ambalo hilo jambo linaweza kukutoa katika kusudi la Mungu, alafu ukalipa priority, ukalipa kipaumbele. Kwa hiyo maana yake ni katika kila jambo, katika kila mahusiano, katika kila Mungu au Yesu Kristo ndiyo kipaumbele. Lazima nipime mahusiano yangu na standard ya Kristo. Lazima nipime kila kilicho nacho kwa standard ya Kristo. Inapokuja swala la mali zangu, inapokuja swala la mahusiano yangu, inapokuja swala la nani yangu, vyote nitavipima kwa standard ya Kristo. Kwa hiyo ndio kuacha vyote, kwamba kile ambacho nitakifanya lazima nikipime kwamba hiki kitu katika namna ya Kristo, katika namna ya Kristo. Kwa hiyo ndio kuacha, unaacha vile vile kwamba nikitaka kama kitu nataka kunitoa kwenye kusudi la Kristo, nataka kunitoa katika reli, nataka kunitoa katika imani yangu, nitaacha hiki kitu kwa sababu ya hiki ambacho nakiamini. Ampendaye baba na mama kuliko mimi hanistahili. Hanistahili. Kwa hiyo huyu mtu wa namna hiyo ambaye amepokea ondoleo la dhambi sasa anasema kwamba kama akiacha hivyo vitu katika namna ya ulimwengu huu atapokea mara kadhaa. Atapokea mara mia. Mara mia. Kwa hiyo kuna ahadi ya uzidisho hapa. Uzidisho. Na nikisema uzidisho ni nini? Uzidisho lazima tuelewe hii kitu. Nataka nisisitize hapo. Hauwezi ukazidisha sifuri mara kwa watu wa mahesabu jamani. Kama kitu huna kinazidishwaje? Unazidisha sifuri mara kwamba sina. Kwa kuna namna ambavyo anapoahidi ahadi ya uzidisho kuwa makini. Lazima kuwe na cha kuzidishwa, si ndio? Kwa hiyo unataka uzidisho, hakikisha unayo mbegu. Kuna mbegu. Na Biblia iko wazi, inasema yeye mwenye kumpa mbegu mwenye kupanda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukawa navyo Mungu akavizidisha kwa sababu tayari ni mbegu.
Sasa Wakristo wengine wanaweza kwenda kudai vitu ambavyo hata hiyo mbegu yenyewe hawana. Naenda mbele za Mungu, Mungu nizidishe kwenye eneo hili, wala hata iko cha kuzidisha hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni namna ambavyo nimetaka nisisitize hapo, kuna ahadi ya uzidisho. Na uzidisho katika namna ya kimwili ina maana ukiwa na nyumba, ukiwa na hiki, ukiwa na hiki, kuna namna ambavyo kinaweza kuzidishwa. Ukiwa na kazi fulani kuna uzidisho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukienda mbele za Mungu, kama hauna, omba mbegu, usiombe uzidisho. Mungu niwezeshe, nifanikishe, nipe hiki kitu kama mbegu. Alafu kuna uzidisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kuna ahadi ya uzidisho, lakini pia kuna uzima wa milele. Kwa hiyo kuna cha kwanza kabisa, ondoleo la dhambi. Ukishapokea ondoleo la dhambi, unakuwa kwenye position ya kupokea uzidisho wa vile ambavyo vinapita kwako. Kwa nini vitazidishwa? Kwa sababu vitalindwa. Unajua wakati mwingine vitu havizidi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna yule aharibuye, yule alaye. Kwa kutapokea ulinzi wa kimungu, utapokea ulinzi wa kimungu, utapokea hekima ya Mungu ambayo itakusaidia kuweza kuvizidisha hivyo ambavyo vimepita katika. Lakini pia kuna uzima wa milele. Kwa hiyo kuna mambo matatu. Cha kwanza, ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi linasababisha upate nini? Upate uzidisho. Lakini uzidisho huo kama ukimwamini pia kwa habari ya uzidisho. Unajua kila kitu inakuwa kwa imani. Pokea ondoleo la dhambi alafu uamini katika uzidisho, utabaki hapa umepokea ondoleo la dhambi. Lakini when it comes to multiplication, uzidisho hauwezi kukazidishwa. Lakini pia kuna hii kitu tunachoita uzima wa milele. Uzima wa milele, masharti ya kwanza lazima uwe umepokea ondoleo la dhambi, kwa sababu uzima wa milele sio sasa. Sasa hivi miili itakuja kufa, alafu tutakuja kufufuliwa upya, tutapewa miili mipya ambayo miili tutaishi milele, kwa sababu uzima wa milele unaoahidiwa hapa ni uzima ule baada ya uzima huu. Huu uzima huu ni uzima wa kitambo, lakini tutakuja kupokea ile miili mipya, ile miili mipya ambayo tutaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Yesu Kristo ukiamrishwa saizi, ukiinuliwa saizi, ahadi gani unaitegemea? Cha kwanza, ondoleo la dhambi. Hiyo tuielewe kabisa na tuiimbe na tuwaambie watu wengine, Mungu anakuahidi ondoleo la dhambi. Inawezekana unapitia katika namna ambayo pengine unajiona haufai mbele za Mungu. Unajiona mimi kinyaa, unajiona mimi dunia imenitenga, mimi sikubaliki tena, mimi si hivi, ushajiona kwamba umekataliwa. Lakini Mungu anakuhitaji hivyo ulivyo, ili kwanza asafishe zile dhambi zako. Sababu dhambi ni kitu cha ndani. Unajua dhambi ni kitu cha ndani. Kwamba mtu ambaye pengine amefanya mabaya hapa na hana imani, akitoka akienda sehemu nyingine, hata kama akiact, kuna kitu ndani kina. Lakini ukielewa kwamba Mungu amenisamee, Mungu amenisamee. Unajua ukiangalia katika maandiko kuna watu ambao walifanya mambo meusi, alafu Mungu akawatumia hao hao kuweza kufanya nini? Kuihubiri injili. Ukimwangalia Sauli, Sauli alifanya mambo ya ajabu. Aliliudhi kanisa la Bwana, akawatupia mawe wale ambao wote ambao, kwa sababu unajua adhabu za zamani za Torati zilikuwa unapigwa mawe on the spot. Ukienda kinyume na Torati miaka ile, unaweka katikati, unashughulikiwa mawe, unatupiwa mawe mpaka ufe. Alitekeleza hizo adhabu, lakini Mungu anamtumia huyo ambaye alimwaga damu isiyo na hatia kuweza kufanya nini? Kuwahubiria watu wengine. Kwa hiyo tuelewe ahadi ambayo Mungu anatuahidia ni hizo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nafikiri niishie hapo, lakini msisitizo hasa wa somo hili kwa habari ya ahadi, kuna vitu vingi sijavigusa vitu vingi sana. Lakini kitu cha Mungu, kitu cha muhimu sana tukielewe, ahadi za Mungu ni halisi, ahadi za Mungu ni kweli, ahadi za Mungu ni Na pia kuna ahadi za ishara. Nafikiri nikisema nikae hapa nitatumia muda mrefu na muda umeshaenda. Lakini pia katika ahadi za Mungu tunaahidiwa pia mamlaka dhidi ya uonevu. Kuna mamlaka ambayo tunaipokea kwamba Mungu ndani ya Kristo, mumo ndani ya Kristo. Tunapokuwa ndani ya Kristo tunakuwa na mamlaka dhidi ya uonevu wa Ibilisi. Tunapokea msaada wa kiroho kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini pia tunapokea ulinzi, ulinzi wa Mungu. Marko 16:17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sema basi Bwana Yesu akasema hayo, na akachukuliwa juu mbinguni akiketi mkono wa kuume wa Mungu. Haya ni mambo ambayo yanazungumzwa hapa na Yesu mwenyewe. Watatoa pepo. Kutoa pepo inazungumzia habari ya mamlaka. Sema watasema kwa lugha mpya, hiyo ni msaada wa Roho Mtakatifu. Sema kwa lugha mpya, kwa nini tunazungumza kwa lugha mpya? Tunazungumza kwa lugha mpya kwa sababu kuna wakati hatujui cha kuomba, hatujui tuombe nini, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikuweza kutamkika, au anaweza tukazungumza maneno ambayo kwa namna ya kawaida tusingeweza kuyazungumza kwa akili zetu. Kwa hiyo tunazungumza kwa lugha mpya ili nini? Shauri la Mungu litimie. Lakini watashika nyoka na wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Hiyo ni ahadi ya ulinzi. Ulinzi. Tuelewe kwamba Mungu anatulinda. Mungu anakulinda sio kwa sababu naambia Mungu nilinde nikitoka hapa, nikiamka, nikienda baba yao nilinde na magari, unilinde na hivi. Mungu anakulinda. Amini kwa habari ya ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimezungumza maneno hayo. Tuelewe katika Yesu Kristo kuna ahadi, na hizi ahadi tuziimbe. Hizi ahadi tuziseme. Hizi ahadi ukilala ukiamka, hata ukiulizwa leo hii ahadi ni ahadi gani ambazo usizungumze kwa habari sio ya magari. Mungu anakuahidi si kwa habari ya magorofa. Mungu anakuahidi kwa sababu ya mabiashara. Yaani mabiashara, sio majumba manini. Pia kuna mambo mengi hapo katikati, kuna kusudi. Kama Mungu hajakukusudia hayo mambo, hawezi kukupa hiyo mbegu ya kuizidisha. Kwa sababu unajua iko mbegu inatolewa kwa mtu ambaye ukipewa mbegu katika eneo fulani, maana kwamba hiyo mbegu ataizidisha kwa sababu kuna kusudi katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe hivyo, siende mbele za ahadi za kimungu, sio kuzungumza ahadi za kimungu ni vitu vya material tu ya mwilini. Kazungumza mambo ya material tu ya mwilini. Mungu anatuzidisha, Mungu anatuahidi kitu cha kwanza ondoleo la dhambi, lakini uzidisho, na anakuzidisha pale ambako amekusudia. Usije ukataka uzidisho katika eneo ambalo hajakukusudia. Utataka wewe, utataka, utaomba, utadeclare mpaka mwanzo mwisho. Itaishia tu umedeclare. Kwa sababu kuna siku hizi kuna movement za ajabu. Tunaweza kuzungumza mambo ya uwe kama fulani, pokea. Kwani lazima kila mtu awe na private jet? Kila mtu awe sijui na gari fulani? Hamna. Kila mtu awe na gorofa mjini. Yaani itakuwa kitu cha ajabu. Kaa kwenye kuzidishwa kwenye kusudi lako. Uzidishwe kwenye ile ambayo Mungu amekusudia. Na hata ukienda kuomba Mungu, naomba unipe, unifanikishe au unipe mbegu katika ile eneo ambayo umelikusudia. Alafu katika ukishapokea hizo mbegu unaombea uzidisho. Usitaki kuwa kama fulani. Usitaki kupokea mambo ya declaration tu. Tuelewe tu kitu cha muhimu zaidi, ondoleo la dhambi, uzidisho katika lile ambalo Mungu ameliweka ndani yetu, amelikusudia katika maisha yetu, sehemu ambayo tunatakiwa tuzae matunda, lakini uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza mengi, na mimi neno hili litatuongoza, litatufanya tusiweze kupelekwa huku na huku na huku na ahadi ambazo hazina maana. Ahadi ambazo hazina maana, ambazo tukiziangalia katika namna nyingine tunaweza tusije kuziona afu tukasema kumbe hao wahubiri ni waongo, kumbe hao walimu ni waongo, walituambia kwamba tu declare magari, majumba, mbona siyaoni? Wewe Mungu amekusudia upate hayo ambao Mungu amekwambia uwe na kiwanda mjini, uwe na kiwanda mjini. Wewe umeambiwa uwe na kiwanda mjini hapa, uwe wa kimataifa, uwe sijui drama wa kimataifa. Inawezekana Mungu amekuita uwe hapa Tanzania, utaimba wewe, utapiga hapa hapa, amekusudia hapa hapa. Kwa hiyo ukijua kusudi lako utakaa katika, sio kila mtu amekusudiwa kuwa katika, sababu kila mtu akiwa vile sasa sitakuwa ni rafu Jua Mungu akusaidie kujua ni wapi ambapo amekusudia ustawi. Alafu unastawi kwa kuendelea kuomba Mungu akuzidishe kwenye hilo eneo. Baba Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa Ajili ya neno lako hili. Umesema nasi jioni ya leo Bwana kwa habari ya ahadi zako Mungu. Ahadi zako ni kweli na hakika. Ahadi zako ni njema. Nakushukuru Bwana kwa sababu ulituahidi kwa habari ya ondoleo la dhambi. Nasi Mungu hatuna hatia tena. Haijalishi Mungu tumeanguka katika mangapi. Haijalishi Mungu tumejikwaa katika mangapi. Tukijihesabu kwa matendo yetu, hakuna hata mmoja anastahili. Lakini Mungu umetustahilisha kwa neema yako na kwa rehema yako, kwa damu yako ambayo inazungumza kwa habari ya msamaha wetu. Hakika tunastahili mbele zako. Umetufanya watoto wako, hakuna kitakachotutenga na upendo wako. Hakuna, hakuna kabisa. Na kushukuru Bwana kwa sababu hii ndio ahadi njema ambayo Mungu tumeipokea sasa, na ndio ahadi ambayo tutaizungumza kwa mataifa, kwamba katika wewe tuna ujasiri wa kupokea ondoleo la dhambi. Tuna ujasiri wa kupokea ondoleo la dhambi. Lakini pia katika maisha haya Bwana tuna ujasiri wa kuzidishwa katika lile eneo ambalo Mungu umetukusudia. Tena tuna uhakika wa kupokea uzima ule ujao, uzima wa milele. Asante Mfalme kwa ajili ya neno lako hili Bwana, ambalo hakika limetuimarisha na limetusisitiza ili tusiweze kuyumbishwa huku na huku na mafundisho ambayo yatatutoa na kutufanya tujihukumu. Tukufu na heshima Baba na kurudishia wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.